Jimbo. Basi naomba kumwalika mkurugenzi wa wilaya ya Mbarali Mheshimiwa Steven Katemba kwa ajili ya salamu za pole na kuwasilisha ubani. Karibu kwa salamu za pole na ubani.
Mimi niliyesimama hapa ndio naitwa Steven Elod Katemba, ambayo niko likizo ya ukurugenzi nikitokea halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Naomba niweke kumbukumbu vizuri, lakini pia niweze kutoa pole kwa baba askofu wetu, kiongozi wetu Almachius Rweyongeza, lakini tambue maparoko wetu, nitambue mapadre wetu, masista pamoja na viongozi wetu kutoka madhehebu mengine, nikitambuepo uwepo wako Daktari Benson Bagonza pamoja na timu yako ambao umeungana nasi kumsindikiza paroko wetu kutoka parokia ya Nyakatuntu. Mimi ninatokea parokia ya Nyakatuntu. Kwa hiyo Father Bamuhiga alikuwa ni kiongozi wangu kiroho. Mimi ninamtambua vizuri kama mwalimu zaidi na mtu mpenda ukweli aliyekuwa akihubiri mambo yake kwa matendo. Parokia ya Nyakatuntu na Kyerwa kwa ujumla tumefaidika naye sana. Lakini Mheshimiwa Baba Askofu, tunatambua, nimesimama hapa nikiamini na wote wakijua kwamba mimi ni kiongozi pia wa kisiasa, kwamba mwaka 2012 mpaka 17 nimekuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kama mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Kwa mbali na utumishi wangu mwingine sehemu mbalimbali, ofisi ya rais na ukurugenzi sehemu mbalimbali, ninatambua hilo. Kwa hiyo sita kidogo kuongelea na kuhusisha maisha ya kiongozi wetu Bamuhiga pamoja na matukio yatakayotokea mwaka huu, mwaka wa uchaguzi 2025. Kwa hiyo Mheshimiwa Baba Askofu, naomba niongee neno moja tu ambalo haki kubwa alikuwa akisisitiza Mheshimiwa kiongozi wetu Baba Paroko. Alikuwa akitupa mfano akisema wakati Yesu Kristo alipokuwa anatafuta ukombozi wa watu wake, alipoingia duniani alipata majaribu mengi, na kwa kauli za sasa hivi wangeweza kuwaita mafisadi, kwa sababu walimjaribu kwa vitu, ikiwa unataka kumpa himaya kubwa sana aache kile alichokuwa na kihitaji ambacho ni ukombozi wa wanadamu. Alikataa. Mwaka huu wa uchaguzi tunaona kwamba kuna viashiria vya namna hiyo, viashiria vya kujaribu imani za watu, viashiria. Kwa baada ya kusema hayo na kutokana na muda, niseme Mwenyezi Mungu haweze kumhifadhi kiongozi wetu na imani yake aliyokuwa nayo juu watu wake, na kitu gani kitendeke iweze kutimizwa katika kipindi hiki. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Nifanye mawili, nikabidhi ubani, lakini kuna jambo jingine moja, Baba Askofu. Wakati tunahubiri nakabidhi ubani pamoja na mchango nitakaoleta kwa ajili ya kuimarisha seminari yetu. Asante sana.
Kwa vile